Utajiri.
God gives us power to become rich.
Na Mungu ndio hutupa nguvu za kufanya kazi.
And He gives us power to work.
Hallelujah.
Amen.
Who give you power?
God, Mungu nani amekupa nguvu?
God give you energy and strength to search money and to come rich.
Mungu anakupa uweza na nguvu kutafuta pesa na kuwa tajiri.
Hallelujah. Kwa hivyo anasema mimi ndiyo nipeane nguvu za utajiri na za mali.
Amen. So therefore I have given power to make you rich and also to have property.
Wapendwa, ukiwa unasoma hiyo neno huwa inanitia moyo kwamba nitambue ni yeye.
Brethren, if you read that word, I become very encouraged that I recognize ni Yesu mwenyewe anayekupatia nguvu ya kufanya na kupata pesa na kuwa na tajiri.
It's only him can give you strength of working and to get money and richness. Yeye ndio hupeana utajiri na yeye ndio hupeana nguvu.
He is the one who gives the riches and also gives you power.
Maana unaweza amka asubuhi upate viungo havifanyi kazi, lakini Mungu akikupa nguvu, my friend, money will come.
Because you can wake up in the morning but you find your and but when God gives you power, you will utapata pesa.
Hallelujah.
Amen.
When God give you strength of searching money and working, money will come.
Mungu anakupa uweza kutafuta pesa na kufanya kazi, pesa itakuja.
Now, why you thanksgiving God?
Kwa nini wamshukuru Bwana?
Why you come and give 10%?
Kwa nini waje hapa kutoa fungu la kumi?
To be joy with the fruits of your hands.
Ili unganishwe na baraka na matunda ya
To be joy of the fruits of your hand.
ufurahie matunda ya mikono yako.
You give 10% to be joy of the fruits of your hand.
Unatoa fungu la kumi kufurahia matunda ya mikono yako, na lazima utoe kwa ufahamu na uwe mwaminifu, na lazima uelewe unapotoa, ninapopata hii ni ya Mungu na hii ni ya kipawa.
And you must give with understanding and to be faithfulness. And you must understand when I get, this is for God. And this is a gift. Don't take money and put it in your pocket.
Usichukue pesa na kuweka mfukoni mwako,
Don't take a check and you put your account and you go.
usichukue cheki na kuweka kwa mkono.
You must lift that money to your God.
Lazima inua hiyo pesa kwa Mungu wako, sema asante Yesu kwa kipawa hiki umenibariki.
Say, "Thank you, Jesus, for this gift. You bless me." The day you understand that gift is for God, God must bless your hand.
Siku ile utafahamu hicho kipawa ni cha Mungu. Mungu lazima atabariki mikono yako.
The blessing for your hand must start.
Neema ya mikono yako lazima ianze, na ujue unapoanza kushukuru Mungu
And you understand when I thanksgiving God, because the strength of searching job working, in the strength and the power of working is not for me.
kwa maana ugumu wa kutafuta kazi, ile ngumu na ile nguvu ya kufanya kazi si yangu mimi, na utajiri nilio nao si wangu.
And the richness I have is not for me. Now I must return to Him.
Sasa lazima nirudi kwa Mungu.
And when I return with the thanksgiving and 10%, God must give me joy.
Nikirudi kwa Mungu na shukurani na fungu la kumi, Mungu lazima anipe furaha.
My hand must receive the fruits, the joy fruits in my heart.
Yangu lazima ipokee matunda, matunda ya furaha.
I must be happy. My work must be make me happy.
Lazima niwe furaha. Kazi yangu lazima inifanye nifurahi.
If you want your job to make you happy, be somebody of giving 10%.
Kama unataka kazi ikufanye ufurahi, kuwa mtu wa kutoa fungu la kumi, kazi yako itakufurahisha.
Your job must make you happy.
It is a must.
Lazima, hiyo ni Biblia.
That is Bible.
No compromise.
Hakuna ni lazima.
It's must. Deuteronomy say, nitakufurahisha, nitakufurahisha kazi ya mikono yako, wewe na familia yako.
Kumbukumbu la Torati, I will make you happy. I will make you together with your family.
Kwa hivyo you must be joy. When you give thanksgiving, tell God, thank you, because when I give thanksgiving for 10%, I will be joy with my work of my heart, and my work of my heart must make me happy and joyful and bring fruits to my family.
Therefore, lazima unapotoa shukrani, ambia Mungu asante Bwana, maana ninapotoa shukrani kwa shukrani nitakuwa nitafurahia kazi ya mikono, kazi fanya nifurahie, furahia matunda kwa familia yangu.
Hallelujah.
Amen.
Are you understand? And you must thanksgiving God because the richness you have is not in your power, it's for God.
Mnafahamu, lazima mshukuru Mungu kwa maana tajiri ulio nao si kwa uweza wako, ni kwa Mungu.
And the money, the strength of working
Na uweza ama nguvu za kufanya kazi inatoka kwa Mungu.
is coming from God. Who give you the strength of search of working?
Nani anakupa nguvu ya kutafuta kazi?
Is God.
Ni Mungu.
That is the Jeremiah said.
Hiyo ni kitabu cha Yeremia kinasema,
Mimi ndio nipeane nguvu za kufanya kazi na nguvu za kupata utajiri.
I'm the one who gives you power to work and give you strength to become you rich.
Naye Biblia inasema katika kitabu cha Methali 6 16 6 inasema, kabidhi Bwana kazi za mikono yako nazo zitathibitishwa.
The Bible says in Proverbs 6, just hand over in your work and your work shall be established.
Kabidhi, you cannot hand over your work to God without prayer and without the instruction of God.
Huwezi kabidhi kwa Bwana bila kuomba na bila kufuata maagizo ya Mungu.
You hand over your work to the hand of God. When the time you receive, you must say, "Thank you, Jesus, for this gift."
Unapeana kazi yako kwa Mungu. Wakati unapopokea lazima useme asante kwa kipawa hiki.
Asante kwa kipawa cha fedha.
Thank you for this gift of money.
Asante Mungu kwa kunibariki kipawa hichi cha fedha.
Thank you, Lord, for your blessing this gift of money.
And then you start using.
Baada ya hiyo uanze kutumia sasa.
And then you say, hii ni fungu la kumi because God first.
Then you see this is 10%.
God first.
Mungu kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Are you here, church?
Mko hapa kanisa?
And don't forget The servant of God is in your door.
Msisahau yule Mlawi yuko katikati ya milango yenu.
Hallelujah.
Amen.
Don't forget if you want to increase.
Msisahau yule Mlawi yuko katikati yenu.
And I want this year everybody to be happy with the joyful of his hands.
Nataka mwaka huu kila mmoja afurahie kazi ya mikono yake na matunda yake.
But let us follow instruction.
But we must, lazima tufuate maagizo.
You know why the Christian is not increasing, is not being blessed?
Unajua ni kwa nini watu hawabarikiwi wala waongezeki?
Because it's hard to give.
Ni kwa sababu ni vigumu ama ni wagumu kutoa.
And you must understand the Bible saying everything connected with Jesus, everything in this world,
Lazima mfahamu, Biblia inasema kila kitu kinaunganishwa na Kristo. Kila chochote duniani hii hapa
it be connected with Jesus. When you have Jesus, whether it's how many long time, will have it.
kimeunganishwa na Kristo. Ukiwa na Yesu, hata kama ni nini utakuwa nacho.
Hata kama ni miaka ngapi, utakuwa na baraka, kwa sababu unayemwabudu ndiyo aliyeunganishwa na baraka zote.
Even if it is how long, whatever, you will have blessing. Because whoever you worship, he is joined, he is connected.
Search the kingdom first, and everything will follow you.
Tafuteni ufalme wa Mungu, kila kitu mnachohitaji kitawapa.
And you must search the kingdom with a knowledge, and you must have revelation.
Lazima mtafute ufalme wa Mungu kwa lazima muwe na ufunuo.
You are in the kingdom.
Wewe uko katika ufalme.
Jesus is our kingdom.
Yesu ndiye ufalme.
Salvation is our kingdom.
Wokovu ni ufalme.
Now you are in the kingdom.
Wewe uko tayari katika ufalme.
Do you know you are in the kingdom?
Je, wajua uko katika ufalme?
When you are here, you are in the kingdom.
Ukiwa hapa uko katika ufalme.
Salvation is kingdom.
Wokovu ni ufalme.
Jesus is a kingdom.
Yesu ni ufalme.
Our kingdom is Jesus.
Ufalme wetu ni Yesu Kristo, na kila kitu kimeunganishwa na Yesu.
And everything be connected with him. Just worship him.
Wewe mwabudu tu, inue, fuata maagizo.
Lift him up. Follow instruction. You know, if you need blessing, will follow instruction of blessing.
Unapohitaji baraka, utafuata maagizo ya baraka.
If you need healing, follow instruction of faith of healing.
Kama unataka uponyaji, utafuata maagizo ya uponyaji.
Anything you need to get, there is instruction.
Chochote unachohitaji kupata, kuna maagizo utafuata.
Follow it. Push yourself to follow it.
Jiweke kufuata, jiunganishe.
Connect yourself. Hallelujah.
Amen.
And I know from today, nobody will use money without thanking God.
Najua kuanzia leo hakuna mtu atatumia pesa bila kushukuru Mungu.
Saying thank you for this gift of money.
Sema asante kwa kipawa hiki ya pesa.
Before talk anything, lift and say thank you, Jesus, for this gift of money.
Kabla hujaongea kitu kingine, inua na useme asante Yesu kwa kipawa hiki cha mali cha pesa.
Thank you, Jesus, for giving me this gift.
Asante Yesu kwa kunipa kipawa hiki.
Before you bank your check, before, even when you get tenders, say thank you, Jesus, for making me able to get this.
Kabla hujaweka hiyo cheki kwa benki, kabla hata unapopata zabuni, ambia sema Yesu kunifanya niweze ama kuniwezesha nipate zabuni hii.
My friend will go far, and nobody can take blessing from your hand.
Rafiki yangu utaenda mbali, hakuna mtu atachukua baraka kutoka mikononi mwako.
And the second thing, you give 10%.
Kitu cha pili, lazima utoe fungu la kumi.
Will be happy and joy of your fruits of your hands.
Utafurahia kazi na matunda ya mikono yako.
If your hand is not bringing you fruits and the happiness, you are the cause.
Kama mkono wako huleti matunda na furaha, wewe ndiyo umesababisha.
If your work is not making you happy, you are the cause.
Kama kazi yako haikufanyi ufurahie, wewe ndiwe umesababisha.
There is some place you are not following God's instruction.
Kuna mahali ambapo fuate maagizo ya Mungu.
That is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
Anybody want to be happy with his work of his hand must give 10%.
Yeyote anayetaka kufurahia na kazi ya mikono yake, kazi ya mikono yake, lazima atoe fungu la kumi.
And when you give 10%, you give to your God.
Unapolipa fungu la kumi, utatoa kwa Mungu wako.
Even Israel gave, even Jesus gave.
Hata Israeli walitoa, hata Yesu mwenyewe alitoa.
Akatoa shekeli ndani ya samaki, akamwambia Petero, enda pale ndani ya samaki utapata shekeli.
He gave, he gave, he gave a shekel from a fish. And he instructed Peter to go in the pond because Jesus never had money.
Maana Jesus hakuwa na pesa wakati huo, akatoa akapeana, akalipa ushuru.
He a shekel from the fish.
Even Jesus give.
Jesus himself alitoa.
Na wacha nikwambie, pesa zako hazitatoka kama umechoka kudhulumiwa, pesa zako kutoka.
Let me tell you, your money shall never come out. If you are tired to be, your money will never come.
Mfurahishe Mungu na fungu lako, na wewe utafurahia na familia yako na watoto wako.
You will make your God happy, and you will be happy with your family and your children.
Mtu asikwambie oh, hiyo ni Bible.
No one should tell you this is the Bible.
Ukitoa unafurahia.
When you give, you will be happy.
Let me tell you, even the people who everybody serve his own God.
Wacha niwaambie, hata wale watu ambao wanatumikia miungu, kila mtu anatumia miungu yao, si kila mmoja ameokoka.
It's not saved everyone in your place in your working. And the 10% protect you the war of your enemies, because people have jealous with your work.
Na fungu la kumi linakufunika na vita, linakulinda na vita na maadui. Watu wana wivu na kazi yako.
Even one day, thanksgiving God for that work.
Hata siku moja shukuru Mungu kwa ajili ya hiyo kazi.
Shukuru kwa mdomo wako, mwambie Mungu asante kwa hii kazi, maana kama si wewe singeipata.
Thank the Lord with your mouth because of that position. Even if because if it is not for you, I couldn't have got it.
And then number two, mtolee shukrani ya kumshukuru.
Number two, give thanksgiving.
The way Bible says Deuteronomy 28, thanksgiving your God with everything.
Kama Biblia inavyosema katika Kumbukumbu 20, Chochote kile unacho, kwa vitu vyako ulivyo navyo,
Vitu zako zote ulizo nazo, umshukuru Mungu kwa vitu.
thank the Lord by whatever all that whatever you have.
Thanksgiving God with what you have, with your everything you have, you make God to put his eyes for what you have and to protect it.
Shukurani ama kushukuru Mungu kwa kila kitu unacho na kila chochote ulicho nacho, unafanya Mungu aweke macho yake kwa hicho vitu navyo na kulinda.
Are you understand? Leo nikimshukuru Mungu kwa ajili amenibariki nyumba nzuri, ama amenibariki gari, ama amenibariki chochote, ni siri yangu, namshukuru yeye kwa chochote.
Today if I thank the Lord because he has given me a good house, because he has given me a house, I mean a car. It is my secret, I'm thanking him by giving.
Natoa shukrani ya kusema, natoa shukrani kwa ajili ya chochote kile, vitu zote.
I give this thanks for him because of whatever there, the Bible says, you protect it for the enemy, for you never to receive that an enemy might have power over whatever property you have.
Biblia inasema na uvilinde ili adui usije ukapata laana ya adui kuwa na uweza juu ya vitu ulizo nazo. Haleluya! Ili usipate adui asikuwe na uweza to block your enemies cannot have power in what you have.
For the enemy never to have power, ili umfunge asiwe na uwezo kwa chochote ulicho nacho.
Maana kwa nini ukishukuru Mungu anajua.
Because when you thank the Lord, God understands.
Anybody thanksgiving God with your job, with your business, and you announce his name.
Whoever thanks the Lord with your business na kazi yako na biashara, na unapotaja jina lake, unaposhukuru Mungu kwa ajili ya kazi yako, unatanganya,
You know, when you thanksgiving God about your job, you announce his name for the job. Unataja ile jina ya hiyo kazi.
you mention the name of the business.
Mungu anaijua, inakuwa kwa akili ya Mungu na kwa mawazo ya Mungu, anajua kumbe huyu ana hii.
God now realizes it, now gets into the mind of God and into his.
Kwa nini Deuteronomy yasema?
So this one happens.
Kwa nini Deuteronomy yasema ushukuru Mungu kwa vitu zako zote uko nazo, ulete shukrani ya kumshukuru kwa zile vitu, ili umtolee adui asikuwe na uweza ya kuviataka.
Why does it go to Deuteronomy 6? Thank the Lord by whatever thing you have. You bring your for whatever property you have, for you to remove never to have power to attack your property.
Are you understand? Now when you give thanksgiving because of your children, the children God give you, the devil will fear to attack it because the eyes of God will be there.
Munaelewa? Unapotoa shukrani kwa ajili ya watoto wako, watoto wako Mungu alikupatia, shetani ataogopa kuwa nani? Kwa maana macho ya Mungu yako juu yao.
Anawajua. Unajua kuna watu Mungu hajui hata kama wana nini.
Kwa maana Mungu anawatambua. There are some people who does, I mean, God does not know them.
Hajui, maana huna ufahamu.
You don't know them. Because you don't have understanding.
Unafaa mshukuru Mungu hata kupata bwana.
You need to thank the Lord even to get married, to get a husband.
Ndio shida ikitokea, ukimleta mbele za Mungu, Mungu anarespond haraka.
For whenever a problem comes up, when you bring him to the Lord, God will respond quickly because he knows prophet has a car, has a problem.
Why? Anamjua. Anajua nina bwana. Anajua nina gari. Anajua nina biashara.
I know that I have a business.
Anajua, anafaa kujua.
He knows.
Mwambie mwenzako Mungu anafaa kujua vitu ulizo nazo.
He is supposed to tell your neighbor, God is supposed to know whatever you have
Ndio avilinde.
for him to protect it.
Hawezi linda kama havijui.
He cannot protect if we don't know it about it.
Are you understand?
Mnaelewa?
Make God to know what you have.
Hakikisha Mungu anajua ulicho nacho.
And Deuteronomy is a book of curse.
Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha laana na baraka.
And be blessed. If you follow, you will be blessed.
Ukifuata utabarikiwa, kama ufuati utalaaniwa.
If you are not follow, you will be cursed. There is a life and death.
Kuna uzima na kuna mauti.
Now, that is God speaking Deuteronomy 28. Is not a prophet.
Huyo ni Mungu anazungumza mwenyewe katika Kumbukumbu la Torati 28.
Akasema na kila kitu chako ukimtolee Mungu shukurani, kumshukuru, ili adui asikuwe na uweza.
And he said, in everything you have, give thanks to the Lord. You thank him for he or the enemy to have power,
Adui asikuwe na uweza. Kwa hivyo thanksgiving pull the enemies down.
for the enemy never to have power over your property. Shukurani inavuruta adui chini,
And it's very easy the prayer to finish your enemy.
na ni rahisi maombi kumaliza adui zako.
Wakati umefanya nini?
When you have thanked the Lord, unaposhukuru Mungu.
Hallelujah. How many understand something? And I understand from today when you be blessed, hata ukipata kazi, mwambie Mungu asante kwa hii kazi.
Naelewa kuanzia leo ukibarikiwa. When you get a job, tell God thank you for this business, even before you begin it.
Kabla hujaianza, kwanza unafurahi.
First of all, you become happy.
If you want God to increase If you want God to increase your life and to bless you more, be cheerful.
Kama unataka Mungu kuongeza baraka zako na kukubariki zaidi, kuwa mtu mchangamfu, utoe hata wakati unapopata, kuwa mtu wa kufurahia.
The time of giving, be cheerful. And the time you get, be cheerful. Hallelujah.
Amen.
Furahia, asante Yesu kwa hii kazi.
Thank you Jesus for this job.
Asante